Hiyo mazungumzo haitakuwa na nafasi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hiyo mazungumzo inapaswa kuzungumziwa wakati taifa lote kumetulia, ndio mnaitana. Lakini saa hizi ni government, serikali yenyewe huko, ni rais wetu Tshisekedi bado anaendelea kupambana kufanya juhudi ya kidiplomasia kumaliza vita ambayo iko huku mashariki mwa nchi yetu.
Mchango wa kanisa kimtazamo wako ungestahili kuwa vipi?
Mchango wa kanisa ni muhimu sana, naomba unielewe Bwana Benson. Kanisa inapaswa kuchangia mahali pakubwa sana kwa kuleta amani, ila tangu vita ianze, nimekia kuangalia hii shirika la Wakatoliki, wanasema Wakongomani wanalichukua kwamba linakuwa lishirika la kisiasa, kwa sababu kwa French unasemaka ya kwamba kanisa iko apolitiki, yani haiwezi kaingia kwa siasa, lakini hili shirika limeonekana kwamba ni shirika limeingia sana kwa masuala ya siasa na limeonekana liko kwa upande fulani, haliko kwa upande wa Kongomani. So tukiongea kwa mambo ya kanisa kusaidia kuleta amani, kanisa linaweza likasaidia, lakini halipashi kuonekana ya kwamba pia linakuwa na Kiswahili moja ama lugha moja na wanasiasa.
Watu wengi wanasema kwamba suluhu la Wakongomani lipo miongoni mwa Wakongomani wenyewe. Je, Bwana Joseph Bahati, sijui unazungumziaje hili? Manake ni kama juhudi zimeanza kuonekana, iwapo kanisa linakuja pamoja kwa mazungumzo ya kitaifa pamoja na wanasiasa, pengine wengi watasema ndio mwanzo wa kupona kwa taifa la DRC.
Wakongomani wanaona ya kwamba hawa watu, hii ni vita inatoka nje ya nchi ya Kongo, sio vita ya ndani ya Kongo. Naomba uelewe hiyo kitu Bwana Benson. Wakongomani wanajua kwamba hii ni vita inatoka nje, sio ya ndani. Kwa hiyo wakizungumzwa hao ndani kwa ndani, sidhani kama suluhisho litapatikana kwa uharaka, ila njia ya diplomasia, kuna zile sanctions zitachukuliwa, kuna vile hawa watu watasema hapana, hiyo kitu isifanyike tena hivi na hivi, kwa njia ya kidiplomasia. Ndio kwa maana rais wetu ameshikilia sana njia ya kidiplomasia, na kama kutakuwa mazungumzo ya wakongomani kwa wakongomani itakuwa ni baada ya njia ya kidiplomasia kufika mwisho. Kwa hiyo kuna hiyo njia ambayo diplomasia imechukua na dunia nzima iko nyuma hiyo diplomasia. Sasa hii kama itakuwa mazungumzo ya amani ya dialogue ambayo inaproposiwa na hii shirika la CENCO na SSA, hiyo itakuwa ni kwa upande ya baada, itakuwa ni baada ya hii mambo ya Amerika na Doha.